Unanielewa? Sasa pale akileta upinzani ndio mambo yatakuwa mengine. Lakini kama atampokea kihekima na akamfanyia tunachokitaka kihekima, wala hamna chochote
Mm.
Hamna shida eh.
kitakachoendelea. Hatutaenda kishari kama tunavyoongea hapa.
Mm.
Tunaanza kwenda kwa hekima. Unajua unayeenda kumpelekea hekima, akiipokea kihekima mambo yanaendelea kihekima.
Mm.
Lakini kama ataleta nyodo zake za kuunguruma kama
Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali bana. Walioko mbele yako hapa bana ni marafiki wa kudumu, marafiki wapendanao, marafiki wa kukata na shoka bana. Ni Mama Salama na rafiki yake kipenzi Ratifa. Hatujui wana nini bana, twende tukawasikilize wana jambo gani leo ambao limewafanya mpaka sisi kuweza kufika hapa. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Naona kidogo tumekuta mkiwa na story fulani hivi, lakini saizi naona kama mmepoa poa fulani hivi. Hatujui kama mmepatwa na mshtuko au vipi.
Mshtuko lazima, kwa sababu hii issue tunataka kwenda kuifanya leo,
Mm.
yaani ni maamuzi ambayo ni sahihi kwetu, sababu ishakuwa too much.
Mm.
Mtoto hali yake sio nzuri, hali yake inazidi kuwa mbaya kila panapokucha, na mimi nikaona sina jinsi, lazima nimtafute shoga yangu ili tukae tulijadili hili, na kweli tumekaa tumelijadili, tumeona kwamba tumpeleke huyu mtoto kwa bibi yake.
Mm. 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 Mm.
Tumpelekee tu mtoto, atajua mwenyewe anaenda kumla nyama, anaenda kumkaanga, anaenda kumfanya nini, atajua yeye, sababu mimi mwenyewe binafsi nimechoka.
Mm. Kwa hiyo hili ndio lililokutanisha hapa. Mama wa Salama, mama mzito, mama ambaye kidogo haingiliki kiurahisi rahisi bana.
niambie.
Habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaendeleaje?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Habari ya siku mbili tatu hizi.
Safi.
Mtaa umepoa, mtaa umepoa, umeunyoosha lakini.
Kunyosha tumeonyoosha mpaka wengine wameokoka huko tayari. Japo wanajua wenyewe kama ni kinyamsisi, kama ni ukweli, wanajua wao.
Mm.
Ehe. Hasa bado tunatakiwa tumnyoshe mama mkwe wake mtu,
Eh.
mama mkwe wa ex. Wanaita mama mkwe wa ex.
Ex wangu wa zamani.
Mama mkwe wake wa ex wake wa zamani. Maana sasa hivi kashakuwa ex.
Eh.
So wasubiri tu tutongeze vijola, show zingine ziendelee.
Ex wangu.
Eh.
Sababu gani yule bibi hichi anachokifanya?
Eh.
Yaani yule bibi hajielewi. Hata kama ni hizo hela basi za Freemason. Kwa nini zitese wenzio?
Mm.
Sababu mpaka sasa hivi anamtesa yule mtoto. Anamweka kwenye wakati mgumu mtoto ambaye hana shida yoyote. Hana dhambi ule kwa Mungu, bado hajaanza kuhesabiwa dhambi zake, za ile dhambi ya kudumu tu ya damu na hao. Lakini hizi dhambi zingine hana.
Mm.
Kinachomfanya yule bibi anamtesa yule mtoto ni kitu gani?
Pesa.
Tumeona tunaona tunahangaika sasa hivi, hali yenyewe imeshakuwa ngumu, hela hamna. Sasa tunachokifuata sasa hivi yule bibi anaenda yule mtoto anamponyesha kibabe.
Mm.
Ikishindikana hata kwa kipigo, bora Freemason watoto kafara sisi watu wazima, lakini sio yule malaika wa watu.
Mm. Mm. Lakini niwaulizeni swali kabla hamjaandaa, kwa sababu naona hapa mpo kishari zaidi. Kabla hamjaandaa mapigo, yani mmeongea naye kwa njia ya ustaarabu, kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya unyonge, naye akawasikiliza kilio chenu, au mmeamka tu na kusema bana leo liwalo na liwe?
Liwalo na liwe kama nyimbo ya Mbosso.
Mm.
Kama kiustaarabu tushaongea sana, na sio kama aelewi, kila kukicha tunaongelea kuhusu swala hilo hilo na anasikia, sio kama asikie, sio kiziwi, anayasikia vizuri tu.
Mm. Mm. Mm.
Ila sasa anataka kujizima data yule mama.
Mm.
Sasa kama anajizima data, ndio maana nikakutana na kamati yangu ya ufundi, tukakaa tukajadiliana, nikasema huyu mimi ndo akunisaidia, sina mwingine na ndo kimbilio langu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tunachokipanga kama anavyosema Mama Salama, sina baya naye, anachokisema mimi yani nipo hivyo hivyo.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo ina maana Mama Salama kama akasema sisi tunaenda kwa njia tu ya ustaarabu, tutampa yule mtoto amtibie anavyojua yeye, kama atamla nyama, kama atamkaanga, atamfanyaje, anajua yeye mwenyewe na Mungu wake. Kama atamponyesha, tunarudi na mtoto wetu. Akileta ubishi hata kwa ngumi pia nini,
Yaani yule anapona kidesign yoyote.
na kutegemea udugu wangu.
Kama ya mwendo wa pole pole, kama mwendo wa nini, safari na tutavaa kombati na laba.
Mimi nakuamini.
Mm.
Kamati yangu ya ufundi tena upo live. Mimi nakuamini shoga yangu.
Maana unamuelewesha mtu kistaarabu haelewi. Huyu ni mkwewe wa zamani.
Mm.
Ex.
Ex, mkwe ex.
Mm.
Sasa bado wewe mtu kashaamua kuwa ex.
Eh.
Basi yule ni mjukuu wako. Sababu kama ulishamuingiza kwenye tumbo la nyoka kistaarabu tu na kihekima ukamtoa, basi hata ya malazi aliyompa mengine pia yatatoka.
Mm. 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 Mm.
Yaani yule Anataka bado kunieleleza kwenye hii ndoa yangu mpya ambayo naenda mimi kuingia. Kwamba ina maana mtoto atakapokuwa anaumwa mimi penzi hilo linaendeleaje? Kwa mfano, nitakuwa hata na raha na ndoa yangu. Sina raha shoga yangu. Na maana nitakuwa namuwaza mtoto.
Kwa sababu gani?
Kwa hiyo nahitaji mwanangu apone ili niende nikaishi kwenye ndoa yangu kwa amani na mwanangu. Waniponyeshe mwanangu.
Kwa sababu baba wa watu kashaamua kupenda boga na ua lake.
Na walake.
Sasa ua kule linaenda linachanua linatoa madudu washawasha. Kila siku baba awashwe, wewe kuweza.
Sio kweli.
Baba kaona yake mambo asiwe mengi, mrudishie yule bibi, tunampelekea mjukuu wake amponyeshe huku penzi jipya huku limeshapenda ua. Sasa lile ua lisituletee kaeka.
Mm.
Ili ndoa iendelee, maisha mengine yaendelee, kinachofuata ni yule bibi amponyeshe yule mtoto.
Na yule bibi yani anazidi kuongezea ugonjwa, yani mtu anipe ekaeka kwa kuwa mimi mwanae nimemkataa. Sasa hiyo haipo. Yani mimi nishamkataa mwanae na mwanangu nataka amponyeshe mmasalama. Yani ndio maana nimekufuata wewe shoga yangu unisaidie kwenye hili, nimechoka.
Na siku ya harusi ya huyu bidada Hasani kadi anapewa, mama yake kadi anapewa.
Tunawapa, hatuna roho mbaya.
Mm.
Wala kadi wanapewa wote. Sababu si bure tu.
Kwa mambo ni mazuri tu.
Mambo pambe, shughuli imepangwa.
Na
Mm.
Kamati imetulia.
imegharamiwa kwa sababu baba watu ana riziki. Baba watu anazo chenchi.
Mm.
Kwa nini atufanyie mambo meusi?
Sasa labda niwaulizeni kwa sababu najua mnamfahamu fika Mama Hasani ni mama ambaye hapendi sana kukurupukiwa. Hata sisi wenyewe tukifika pale kwake tunakuwa pole sana. Tunakuwa pole tukiwa tunataka habari zozote lazima tuwe pole. Mmejipanga vipi labda kwa kweli jinsi ninavyowaona ni kama watu fulani hivi ambao mpo kishari zaidi. Sasa ili shari katika ili shari lenu mmejipanga vipi? Mna uwezo kweli au ni haya maneno tu ya kuwatisha watazamaji? Maana Mama Hasani anaweza kuta anawasikiliza huko anacheka tu mwenyewe hapa alipo.
Kabla shari haijawa shalini, iwe tunaenda pale kwa hekima, sababu sisi wenyewe sio watoto, ni watu wazima.
Mm. Mm.
Tunaenda kumwambia bwana, tumemleta mtoto, tunamuelezea tatizo la mtoto, sababu sio kwamba tunamweleza, tukifika pale ataliona.
Mm.
Sio, unanielewa? Sasa pale akileta upinzani ndio mambo yatakuwa mengine. Lakini kama atampokea kihekima na akamfanyia tunachokitaka kihekima, wala hamna chochote
Mm.
Hamna shida eh.
kitakachoendelea. Hatutaenda kishari kama tunavyoongea hapa.
Mm.
Tunaanza kwenda kwa hekima. Unajua unayeenda kumpelekea hekima, akiipokea kihekima mambo yanaendelea kihekima.
Mm.
Lakini kama ataleta nyodo zake za kuunguruma kama nyoka ile alikuwa analifuga,
Kwa
Mm.
anakandwa yeye na anakandwa mpaka naye mizimu yake.
tunamtrendisha ndani ya dakika 5 tu.
Mambo yasiwe.
Hatutaki hata ugaiga, yani tunamtrendisha ndani ya dakika 5. Tunaingia kiustaarabu kama anavyosema udugu wangu.
Mm.
Tukifika pale na mtoto tunambeba kwa sababu mtoto anaumwa. Mimi inaniuma, sio kama naongea hapa kama ngonjera. Naongea kama mzazi na naongea naumia. Mwanangu anaumwa. Sio, unanielewa?
Naelewa.
Yaani mwanangu anavyoumwa roho pia inaniuma vile vile. Yaani nikimfikiria huyo bibi alafu mambo anaendelea kunitrendishia, alafu ikiwa mimi tayari ndoa yangu iko mezani kwa sasa hivi, aniache niende nikaishi kwenye ndoa yangu kwa amani, maisha yangu yawe mapya tena.
Mm.
Nimeshateseka kwenye maisha vya kutosha kwa ajili yake. Nimemchoka yule bibi, yani sitamani hata kumuona. Basi tu naenda kwa ajili ya matatizo.
Sasa mtoto mnampeleka, ni kweli anaenda na anaenda kutibiwa. Kule mnakompeleka mnapaamini sana?
Tunapaamini kwa sababu kule ndo kwao, na ndo hili tatizo ambalo analo mwanangu limetokea huko kwao.
Mm.
Kwa sababu kwao na maana ugonjwa ndio katibiwe kwao. Yeye yule bibi anakuwa mponyeshe huyu mtoto na hamna kingine.
Na tunaelewa ugonjwa unaingia mara moja unatoka taratibu. Inaweza ikachukua muda mpaka mtoto anakuja kupona. Je, mtakaa pale pale kumsubiria mpaka mtoto apone muondoke naye au mkifika mnamweka na ninyi mnaondoka?
Sikiza nikwambie kwanza kitu kimoja ambacho ukijui. Filmaso ni kama jini. Jini akiamua kufanya pwa akatoweka, anatoweka. Kwa hiyo uwezo wa kuondoa ugonjwa pia pwa kwa kifilmaso unawezekana.
Ndio. Unawezekana Yaani kama ulikuwepo, kama mimi na mimi nilikuwa nataka nijibu hivyo hivyo.
Ule sio mrogo ule. Sio mrogo ule useme eti mpaka uende ukapige nyanga, uchome dawa, ufanyeje, uoge, ujifushe.
Mm.
Yule ugonjwa umeenda kijini jini na unatakiwa uondolewe kijini jini kama ulivyoingia. Si unaelewa?
Mm. Mm.
Kweli.
Sasa tunaruhusiwa na sisi kuwepo au masharti yapo vipi labda?
Sisi nimekwambia hamna masharti sababu sisi sio waganga.
Mm.
Si unaelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda pale tunamfuata Mama Hasani kihekima kama mtu mzima.
Mm. Mm.
Na mimi ni mtu mzima mwenzie. Tunaenda pale tutaongea naye, bwana tumemleta mtoto kuna 1 2 3, atajifanya labda kitu hajui, tutamuelewesha. Sasa pale akileta kichefuchefu, ndio kichefuchefu pale kinapopanda tunachefuana. Lakini kama naye atampokea mtoto akampa anavyojua yeye dawa zake, hata kitamana mfanyia chumbani, si tumsubiri nje.
Tumsubiri nje.
Tunasubiri. Ili mradi akitoka atoke na mtoto akiwa
Mm.
Atoke mtoto akiwa mzima.
mzima.
Sasa mimi hofu yangu ni kwamba pale endapo ikitokea hata waomba mtoto mumwache, labda mumfate baada hata siku mbili, hii imekaa vipi kwenu? Kwa ninyi kiharaka haraka mtakubali au?
Na hata kama baada ya siku mbili pia kama akakubali kumpokea kihekima.
Mm.
Baba nimerudi pale pale, neno linalotakiwa hapa ni hekima.
Mm.
Jamani, Latifa mkwe wangu, mtoto mwache, nipe leo na kesho atapona. Tunamwachia sababu kule pale sio polini, ni kwao. Sababu hata akikua pale lazima aende.
Mm.
Ni kwa bibi yake mzaa baba pale.
Mm.
Kweli.
Kwa hiyo anaachiwa vizuri tu, ila imradi siku atakayotuambia jamani, leo njooni mumchukue mtoto na wakabidhi mtoto akiwa mzima, inshallah.
Mm. Mm.
Inshallah, kwa sababu mwenyewe babake anataka mpeleke boarding hizi ekaeka tena ziishi.
Babake yupi? Maana naona saizi mtoto ana wazazi wawili, babake yupi? Baba mzazi au baba wa kufikia?
Baba mlezi.
Baba watonge.
Baba watonge. Ah, naona umemshika kweli kweli mpaka amefikia hatua kutaka kumpeleka mtoto boarding.
Hataki ekaeka jamani. Mwenzenu kulikopata kidogo mashallah, niacheni basi. Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Baba yake mwenyewe huyo ndio maana akasemaje mpelekeni huko kwa huyo bibi akamponyeshe mtoto. Mtoto yule kwanza ana damu ya kupendwa.
Mm.
Sio siri babake alompata sasa hivi anampenda vibaya mno.
Mm.
Yaani anampenda mpaka mimi mwenyewe ninasema yeye kweli nimepata mume.
Au baba hana mtoto ndio maana ameamua kufikia hapo na kuamua kuweka mapenzi yake yote.
Kwa mtoto hana. Na ndio maana anahitaji mimi nimzalie. Ila kwa sasa hivi nimeomba kwanza, niomba mwanangu apone.
Mm.
Akishapona mimi mawazo atatulia, labda naweza nikabeba mimba huko baadaye. Ila kwa sasa hivi mwanangu apone, nipelekee mwanangu shule nzuri asome hivyo.
Mm.
Akishanitimizia mahitaji yangu ambayo mimi nayahitaji, namzalia.
Najua mshauri wako mkuu ni Mama Salama bana. Ili kwa tukiachana na habari ya mtoto, sisi hili hatutaki tulifumbie macho. Mama Salama, ulihusika kwa asilimia ngapi kuweza kumshawishi Latifa mpaka akaamua kupata mwanaume mwingine, au wewe ndio uliamua kabisa mpaka kumtafutia mwanaume?
Mwanaume sijamtafutia, sitaki kuongea uongo.
Mm.
Na vile vile pia kuhusiana na huyo bebi mpya alikuwa amepatana wenyewe.
Mm.
Mimi inshallah tu pale nilimwambia kama kaamua kutaka kuja kukubalia na kakubaliana na yote, kampokea mwanao, kaamua kusomeshea na mwanao.
Mm. Mm. Mm.
Maana mtoto kwa asoma Kayumba anaenda huko English medium sijui.
Mm.
Ni jambo la hekima. Baba ana hekima.
Mm.
Nimempenda baba ana hekima na ana upendo wa dhati, kapenda boga na kapenda pia na ua. Pia hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hasani alikuwa ni ekaeka, ni kidonda. Hasani mwenyewe basi umkute hiyo sura yake yenyewe kaa anapuliza moto, weka eka.
King'asti.
Bora hata alipomweka pembeni. Wewe ukienda pale unaogopa ule wewe jumba la makumbusho au kitu gani?
Domo kaa Diamond ya.
Maana haeleweki, yupo kama amuma.
Eh?
Basi umkute na hizo nyimbo zake.
Na ninashukuru hata mwanangu hajafuata sura yake.
Kagolongondo kitu gani?
Ah, bana, shemeji yako huyo Mama Salama.
Hajafuata sura yangu. Aka.
Ex shemu anaitwa nini ex
Mume wako huyo Latifa.
Ex shame.
shemu?
Eh?
Sasa hivi kuna shem darling, yule ex shemu.
Au sio? Angalieni na huyu msije mkamgeuka tena baadaye.
Akitibwa anatibuliwa tu, kwani shilingi ngapi?
Anatibuliwa. Si hatujala nini?
Bana mtazamaji, hayo ndio yanayoendelea bana katika hii familia bana. Leo tumewakuta wakiwa katika heka heka za kumpeleka mtoto kwa Mama Hasani bana. Sisi ngoja tuendelee kufuatilia itakuwaje na kama mtoto anaweza katibiwa akapona, inshallah ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mama Salama, kuna watazamaji wanaotazama mpaka hivi sasa, neno moja kwao.
Jamani, haya mambo ya mafilmason yasikieni, usiombe yakakukuta.
Mm.
Maana anatesa watoto, anatesa familia, anatesa watu ambao hadi ambao hawana hatia. Kwa sababu zile hela hata akizipata masharti yake hawezi kuzigawa, kaka babani akawa anazisambaza tu kwa upendo.
Ni kweli.
Kwa hiyo ufilmason sio mzuri. Ukiona yale mabango mnatumia hadi mameseji kwenye simu, jiunge sijui nini nini, we achana na huo muunganisho wa filmason. Tafuta hela ya halali ndio tamu.
Mm.
Muone yule bibi anavyoisha. Haya, ana miela ipo kwenye chumba, lakini yeye mwenyewe anazidi kunyolodoka kama anywi dawa kwa wakati.
Ameisha jamani nyewe yule bibi.
Mm.
Mama mkwangu. Muone na kile ex.
Ah, kumbe ni mama mkwe wako. E bana Latifa, unaweza ukawaaga watazamaji bana. Neno moja kwa watazamaji.
Neno moja kwa watazamaji jamani. Mnapokuwa kama anavyosema Mama Salama, vitu vya kuiga sio vizuri.
Mm.
Umemwona mwenzio ana miela tu hujui kaitolea wapi, unakurupuka. Mwisho wa siku unaitamani ile miela, unapoelekezwa ile miela ilipopatikana na wewe unaingia huko huko kwa ajili ya tamaa. Jamani, tamaa sio nzuri.
Mm.
Tuacheni tamaa. Mambo yanomkuta mama mkwangu ex ndo kama haya.
Mm.
Hela anazo kuzitumia hazitumii, basi anakondeana kama karatasi. Kula hali, na ndivyo tunapompelekea yule mtoto, haitakiwi tumuonee huruma yule.
Sababu tukisema tumwangalie hali alokuwa nayo na vile alivyokonda, tutaanza kumuonea huruma, matokeo yake hatutafanya kazi iliyotupeleka pale.
Hamna huruma.
Tukifika pale tunafanya kazi iliyotupeleka basi.
Imeisha hiyo.
Da, bana tuachane na tamaa. Haya ni maneno ya Ratifa na mama yetu Mama Salama bana. Panapo majaliwa sisi tunaendelea kufuatilia hizi habari. Endelea kuwa pamoja nasi.